Na mtazamaji, hiyo taswira ya habari sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tunaye hapa mwanamichezo wetu Rabi Amen Show tayari kutujuza yale ya kimichezo. Karibu sana bwana Rabi Amen.
Asante sana, na machache kati ya mengi ambayo tutayaangazia ni michuano ya Azam Sports Federation maarufu kama FA ambayo inaendelea tena hii leo, ambapo mnyama Simba anavaana na Tembo. Leo ni Simba na Tembo, na mpaka hivi sasa naingia hapa mechi inaendelea. Jana Yanga alifanya vizuri katika mechi ya awali.
Sawa, karibu sana.
Asante sana. Sasa tuelekee viwanjani ambapo tunaanza na taarifa ya klabu ya soka ya Yanga imemtambulisha mshambuliaji Joseph Gede kutoka Ivory Coast, ambapo huyu ni mchezaji aliyesajiliwa katika dirisha dogo la usajili sambamba na Okra na mchezaji Shehan kutoka kule visiwani Zanzibar, ambapo anakipiga tayari wameshaanza kucheza, lakini Gede yeye alikuwepo katika mchezo wa jana akitambulishwa pale uwanjani, lakini hakucheza mchezo huo ambapo Yanga ilikuwa ikicheza wa kusaka kusonga hatua nyingine ya michuano ya Azam Sports Federation. Kwa hiyo huenda tukaanza kumshuhudia katika michezo inayofuata, na Yanga tarehe 2 itavaana na Kagera Sugar kule Kagera Kaitaba, ambapo ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Wakati hayo kijiri, michuano ya Azam Sports Federation imeendelea maarufu kama ASFC, ambapo michezo mitatu ikipigwa kwa siku ya jana, Yanga ikicheza dhidi ya Hausun FC na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 katika mchezo ambao kuna mchezaji ambaye ameondoka na mpira katika michuano ya Azam Sports Federation, ni Clement Mzize ambaye amefunga mabao 3. Lakini mchezo mwingine uliochezwa mapema hiyo jana ilikuwa ni kati ya Mtibwa Sugar ilikuwa ikiwakaribisha timu ya Malagwe FC, ambapo Nyakawe FC kumradhi, ambapo Mtibwa Sugar ikiibuka na ushindi wa bao 3-0. Nao Kagera Sugar walikuwa wakicheza na Dar City, ambapo Kagera Sugar wakiibuka na ushindi wa bao 4-0. Leo wekundu wa Msimbazi Simba wapo dimbani mpaka hivi sasa wakicheza na Tembo. Simba wanacheza na Tembo FC, ambapo mpaka naingia hapa tayari Simba alikuwa mbele kwa mabao 2-0. Bao la kwanza likifungwa na Louis Miquissone na la pili likifungwa na Saido Ntibazonkiza, na mechi ingali ikiendelea katika dimba la Chamazi jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake chini ya umri wa miaka 17, hii ni Serengeti Girls, yenyewe imetua salama kule nchini Zambia na itacheza mchezo wake wa kwanza wa kusaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya nchi hiyo. Timu hiyo au kikosi kizima kimewasili kule Zambia kikilakiwa na balozi wa Tanzania nchini humo ambaye ametoa maneno ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuipeleka timu hiyo kule nchini Zambia. Na kama unavyoangalia vizuri hapo, hiyo ni ndege ya Tanzania ambayo ilikuwa imebeba wachezaji hao mpaka kule nchini Zambia. Na balozi huyo Luteni Jenerali Matthew Mkingule amesema tarehe 3 watakuwa uwanjani kwa wingi kweli kweli pamoja na Watanzania wengine wanaoishi nchini humo kwa ajili ya kuipa sapoti timu hiyo iweze kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Mchezo huo utapigwa Februari 3, ambapo kocha Bakari Shime anayekinoa kikosi hiki amesema kila mchezaji yupo kwenye hari kubwa na wanaamini kwamba watafanya vizuri katika mechi hiyo ya kwanza kabisa. Tuelekee kule Jangwani tena mtazamaji, ambapo bondia wa ngumi za kulipwa nchini Hassan Mwakinyo amewasili katika ofisi za klabu ya soka ya Yanga na kupokelewa na rais wa klabu ya soka ya Yanga Mhandisi Hersi Said, na ameupeleka mkanda wake ambaye ameutoa hivi karibuni kule visiwani Zanzibar, akisema kwamba alipewa sapoti kubwa na klabu ya soka ya Yanga, Lakini kwa upande wa rais wa klabu ya soka ya Yanga Mhandisi Hersi Said amewataka mabondia wengine ambao wanataka kushirikiana na Yanga au wanahitaji sapoti yoyote kutoka Yanga wajitokeze waweze kusaidiwa.
Heavy kitu. Hii mabingwa kweli wanatakiwa wapewe mabingwa.
Ambacho kiko hai ni kwamba hakuna Mtanzania aliyewahi kuchezea huu mkanda tangu hii nchi imepata uhuru. Yani reality kabisa.
Sawa.
Nawashukuru Watanzania wengi kwa sababu waliweza kuwa macho usiku wote huo kusapoti kwa maombi na dua na vikafanikiwa. Kwangu mimi binafsi ni faraja kubwa sana na ni fahari ya Watanzania wote pia.
Fahari ya Tanzania kwa kweli. Sasa tushirikishe kwenye hatua inayofuata. Lazima tuitetee hii kitu ibaki hapa bana.
Inshallah, lazima tuitetee na sio tu kubaki, lakini pia iweze kutusogeza mbele na ifungue milango kwa maboksa wengine watamani na wao kufika na wapiganie mataji makubwa kama haya.
Kabisa. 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 Na mimi nitoe wito kwa maboksa wengine. Atu Mwakinyo ni sehemu ya familia, na nitoe nafasi kwa maboksa wengine ambao wanataka kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi kama Young Africans tuko tayari kusupport.
Naam, huyo ni bondia Hassan Mwakinyo maarufu kama Champez, na ukiangalia nembo vizuri ya Yanga pale, Yanga ni Yanga Sports Club. Ina maana kuna michezo mingine pia inaonekana pale kwenye nembo ya Yanga. Kama ukiangalia vizuri utaona basketball, lakini pia na michezo mingine ikiwemo masumbwi yanaonekana pale kwenye nembo ya Yanga. Kwa hiyo kushirikiana pia na mabondia ni miongoni mwa vitu ambavyo Yanga inafanya. Tuvuke maji sasa tuelekee kimataifa, na bila shaka ni kule nchini Ivory Coast au Cote d'Ivoire kama ambavyo wanapaita, ambapo timu ya taifa ya Morocco iliyofika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia 2022 imeondoshwa kwenye michuano ya AFCON 2023, michuano yenyewe ambayo imekuwa na matokeo ya kushangaza sana. Afrika Kusini imefanikiwa kuwafunga mabao 2-0 na kuwaondosha kabisa. Pamoja na kupata penati, Morocco haikuwasaidia chochote, kwani walikosa penati hiyo na kusababisha kutolewa kwa dakika 90. Huyo hapo aliyefunga bao la pili ni mchezaji Mokoena anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Timu ya taifa ya Afrika Kusini, ukiangalia kuanzia kipa pamoja mpaka backline ile yote wanacheza Mamelodi Sundowns. Kwa ufupi kabisa, hebu tutazame hapo.
It's a very good kick. Now straight through, little touch in from Sithole. Makgopa looks offside. It's in the back of the net. Flag stays down. The goal is given. Makgopa with the opener for South Africa. Amrit, back post. Chance here, blocked. It will be a penalty. Hakimi. Oh, he's at the crossbar. What an opportunity. At the other end, a straight red for Amrabat. It's a very good kick. It's another goal. Now straight through, little touch in from Sithole. Makgopa looks
Ondoshwa kwenye michuano ya AFCON kwa mwaka huu 2000 au katika michuano ya AFCON 2023. Tukisalia huko huko AFCON, kutolewa kwa Morocco kumemfanya kocha wa timu ya taifa ya nchi hiyo anaitwa Walid Regragui, ambapo kocha huyo alikuwa akishutumiwa kwamba alitoa maneno ya kibaguzi akisema kwamba Morocco imeshindwa kuzitetea timu za Kiarabu zilizo Afrika, lakini yeye amekanusha na kusema kwamba hajatoa kauli hiyo. Kuna watu wanajaribu kumchafua kwa sababu hivi karibuni alikumbwa na kashfa nyingine akafungiwa michezo minne, lakini baadaye akakata rufaa na akashinda rufaa yake na kuachiliwa. Kwa hiyo anaona kama kuna watu wanamtilia fitna hawezi kufungiwa. Tukihitimisha mtazamaji, kocha wa timu ya taifa ya Senegal Aliou Cisse Yeye ameomba radhi akisema shutuma zote za kutolewa katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON zimwangukie yeye kwa sababu wachezaji wamejituma kadiri walivyoweza, lakini matokeo hayakuwa upande wao. Kumbuka hao walikuwa ni mabingwa watetezi wa michuano hiyo ya AFCON ambayo walilitwaa katika msimu ule mwingine na walikuwa wanalitetea, hawakuweza kulitetea taji hilo. Naeka nukta hapo.
Naam. Kinachozungumza sasa hivi hakuna timu yoyote ya Kiarabu ambayo imesalia kwenye mashindano haya. Tumezoea kuona timu za ukanda huo wa Magharibi wakifanya vizuri sana kwenye mashindano ya AFCON, Tunisia, Morocco, Algeria na timu nyinginezo. Sasa hivi tunaona zimekuwa zimesuasua hasa katika mashindano ya mwaka huu 2023. Nini ambazo zimekuta timu za Kiarabu zote zimeondolewa kwenye mashindano?
Naona kabisa kwamba haya mataifa mengine yameenda kufanya homework yao vizuri, kwa sababu tuliona misimu kadhaa. Michuano iliyopita Senegal ilifunga timu ya Kiarabu kutoka nchi za Kiarabu ambao ni timu ya taifa ya Misri katika fainali na wakawatoa na kuwafunga katika mechi ya fainali.
Algeria, Misri. Okay.
Kwa hiyo hizi timu nyingine ambazo zilikuwa hazipewi nafasi zimeenda kufanya homework yao vizuri na tumeona zimefanikiwa. Ukichukulia kama Cape Verde, lakini pia ukiangalia Guinea, zote zile zilikuwa zinacheza vizuri. Mauritania imetolewa, lakini ni moja kati ya timu ambazo zimefanya vizuri, zilikuwa zinacheza vizuri sana kwenye michuano hii. Kwa hiyo zile ambazo zimetolewa sio kwamba zimetolewa kutokana na viwango ni vidogo, hapana. Hii michuano lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo mshindi kama ukuchanga karata zako vizuri mwanzoni, utakuja kuangukia pua kama hizi ambazo tayari zimeshatolewa.
Kinachoongelewa pia kingine ni kufanya vizuri kwa golikipa wa klabu ya soka ya Yanga Diarra kwenye mashindano hayo, akiwa ni miongoni mwa makipa ambao wana clean sheet mbili bila shaka. Kuna faida au kuna hasara kwa Yanga kwa Diarra kufanya vizuri kwenye mashindano hayo?
Kuna faida kubwa sana kwa sababu katika michuano kama hii ya AFCON, kumbuka ndiyo michuano mikubwa kwa ngazi ya timu za taifa. Hakuna michuano mikubwa zaidi ya hiyo, zikifuatiwa na ile ya CHAN ambao ni wachezaji wanaocheza soka la ndani. Hii ni nzuri kwa Yanga kama watu watafika bei kwa Diarra, Yanga wanaweza akapata dau nono sana kama watamuuza.
Lakini watamkosa.
Kumkosa, kumbuka ni rotation, pengine Diarra yuko pale, akiondoka atakuja kipa mwingine ambaye atafanya kazi nzuri pia, kama ambavyo Diarra alivyokuwa hayupo, kuna watu wengine walikuwa wanafanya hiyo kazi vizuri.
Nikushukuru sana Rabi Amen kwa taarifa hizo.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Taswira ya Habari, ni mwanamichezo wetu Rabi Amen Show akihitimisha habari za michezo na burudani na